Yo, mambo vipi mfaji wa Fetty Media, ni muda huu hapa tunakwenda kupashana kupeana habari moto moto kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni. Cha msingi tu ni wewe kusubscribe kama hujasubscribe, kutani on notification kama bado huja turn on notification, ili uendelee kumiminikwa kwa habari za michezo, burudani, mikasa, siasa na vitu vingine moto moto kutoka kwetu. So stay close with us kwa ajili ya kupata vitu hivyo moto moto. Bana, mji umechangamka sana, mji uko na mambo mengi sana sana sana, lakini vile vile nikwambie kabla sijakwenda kukupa kile kitu ambacho nimekuandalia kwa siku ya leo, nikumbushe kutumia linki marafiki zako, mashikaji, jirani na yote ambayo unadhani ya deserve kupata habari moto moto kutoka kwetu. Kama nilivyokuambia, tuko na habari za michezo huku, tuko na habari za mikasa, tuko na habari za siasa, matukio mbalimbali na kila kitu tunakutana nacho hapa Fetty Media. So ni nani useme kwamba hakuna kitu ambacho wewe unakipenda? Chochote kile tunapita nacho kwa ajili yako wewe mdau wetu wa masuala haya habari, basi upate kuhabarika popote pale ulipo. Nikushukuru kwa muda wetu ambao umekuwa na sisi toka Fetty Media inaanza mpaka alipofika. Jambo la kushukuru sana na jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha hapa tulipofika hii leo. Bana, Trace Award bwana, tumeshindwa kuelewa, au Trace Awards naweza nikazungumza hivyo sababu maneno ukitamka tu ovyo unaweza kutoka nje ya maana. Trace Awards ambazo zilikuwa zimefanyika hapa nchini kwetu Tanzania, walikuwa wameweka nominees watu ambao walikuwa katika kinyang'anyiro 2025, na ilikuwa ni kitu ambacho watu wengi hawakuelewa why Diamond Platnumz kukosa tuzo. Akaanza kina Jux wakapewa tuzo zao, Nandy akapewa tuzo zao, lakini mwisho wa siku hatukuona Diamond kama ameshindwa katika hiyo nominees ya watu ambao walikuwepo katika kinyang'anyiro cha, wanakuambia kinyang'anyiro cha tuzo za msanii Africa, wanakuambia Best International Artist Africa. Umeona, Best International Artist Africa, msanii bora wa kimataifa Afrika. Umeona, so na hiyo nominees ilikuwa na watu wakali kinoma noma. Kulikuwa na Black Sherif kutoka kule Ghana, kulikuwa na Tyla all the way from South Africa, kulikuwa na Rema from Nigeria, kulikuwa na Kelvin Momo from South Africa. So tunaona South Africa waliingia watu wawili, Tyla na Kelvin Momo, lakini kulikuwa na Stonebwoy kutoka Ghana. Pia Ghana tunaona kulikuwa na watu wawili katika kinyang'anyiro hicho. Kulikuwa na Diamond Platnumz mwenyewe all the way from Tanzania, Omboi huyo, lakini bila kumsahau mtaalamu wa Boringo na Ngai, namzungumzia Fally Ipupa kutoka DRC ya Congo. So nominees walikuwa almost watu kama watu saba. Umeona, wawili kutoka South Africa, mmoja kutoka kule Nigeria, lakini wawili kutoka Ghana, mmoja from Tanzania, lakini mwingine kutoka Congo. So miongoni mwa hao watu wote katika ile Best International Africa Artist, mtu mzima bwana Chibu D Dangote ndo ametoa tuzo hiyo kutoka Trace Awards, which is watu wengi wamefurahishwa, wengi wameonekana kwamba okay, kumbe hizi tuzo bwana zina mambo yao bwana. Kwa wanajaribu kusogeza siku mbele kutokana na kuepukana na ule msongamano wa kila mtu kucelebrate tuzo yake. So nakupa ile time kwamba okay, Nandy, Jux, it's your time now, celebrate your awards. Umeona? So mwisho wa siku pia mtu mzima Diamond Platnumz baada ya wiki kadhaa amekuja kutangazwa mshindi kwamba yeye ndo mshindi wa Best International Africa Artist. So kongole kwake, na tuendelee kumsupport kazi zake, na endelee kufanya kazi nzuri kabisa, na endelee kuinvest mapesa na mapesa katika mavideo na collab. As you know, miongoni mwa Watanzania au wale male artist ambao wanafanya vizuri katika game bana, wacha sifa zao tuwape. Kama huwezi ukamkosa katika top 3, huwezi ukamkosa Diamond Platnumz, na anaweza akashikia namba 1. Umeona, so ni msanii pia, licha ya kufanya mziki mzuri, anajua kipi ambacho kimemtambulisha ni mziki. So he have to kuinvest kwenye mziki wake huu ambao umemtambulisha kwa watu wengi, umempa umaarufu, umempa utajiri na vitu vingine kama hivyo. Ukilinganisha na wasanii wengine ambao wakishafanya ngoma mbili tatu wakapata mafanikio kupitia muziki wao, wanakuwa wanajisahau kabisa kwamba wao wametoka wapi au source yao kujulikana ni nini, na wanakuwa ni watu ambao wana give up, wanafanya video local, wanafanya production ya music yao kwenye studio za ajabu ajabu, mradi tu Kama wanakwambia jina limembeba. Mwisho wa siku tunakuta hatufiki pahala popote. Unakuta mtu mzima mpaka kuingia huku, basi kuna vitu vingi ambavyo vimeangaliwa. Imagine mtu anaingia katika kushindanishwa na wasanii kama kina Fally Ipupa, kina Tyla ambaye ameshika Grammy, mtoto mdogo kashika Grammy mapema kabisa, tuzo ya Grammy. Haya, tunakutana na kina Rema humo ndani, tunakutana na kina Kelvin Momo from South Africa, tunakutana na kina, yani ni kitu kikubwa sana ambacho kinakuwa kinaangaliwa katika vijana ile tofauti tofauti, katika tuzo mbalimbali ambazo zinakuwa tunabahatika kuingia huko. So cha msingi kama vijana, kama wasanii from Tanzania, kwa sababu tunahitaji kukua zaidi, licha kwamba ngoma zetu zimepenya katika nchi tofauti tofauti, lakini miongoni mwa vitu ambavyo vinazidi kupenyeza ngoma zetu ni digital platform hizi kama Apple Music, kama Spotify, kama Deezer na madude mengine haya ambayo yanakuwa na support muziki yetu kufika sehemu mbali ulimwenguni. So licha ya yote pia we have to invest on our kwenye kazi zetu, self works na nini na nini, ili mradi tu kuhakikisha kwamba kazi zetu zinakuwa na ubora ule wa kimataifa. Sio ngoma zifike mataifa afu hazina zile walls za kufika huko, inakuwa tunafanya kazi bure. So kama artists, kama Watanzania tuzidi kuwa support na kuwa advise sometimes wasanii wetu hawa, kwa sababu sisi ndio tutawajenga, sisi ndio tutakuwa tunaheshimika kama Watanzania. Watu heshimika wao kama wao watabeba ile bendera ya kuheshimisha taifa husika. So ni hayo, ni mwendo wa kuendelea kucelebrate tuzo kwa mpaka sasa kutoka Trace Awards tumepata tuzo kama tatu hivi. So ni jambo la kufurahisha, ni jambo la kucelebrate kama Watanzania na keep it up, tufike mbali zaidi ya hapo. Tusiishie kuishia kwenye matuzo tu ya Afrika, hapana, twende global. Tusiishie kukaa kwenye nominees, tukachukue magram, tukachukue ma BET, tukachukue matuzo makubwa makubwa, ma hema huko, tuchukue ma MTV na vitu vingine moto moto, ili mradi tupate kufika sehemu na sisi tukapata kuheshimika, muziki wetu tupate kuheshimika, waje watu kukaa kuiga muziki wetu tunavyokuwa tunaufanya. Tusikae wa kuchukua tu vitu kutoka wenzetu mara South Africa, mara Nigeria, ni watu wa copy copy, hapana. Wacha wao na ifike stage waseme okay, muziki wa Tanzania umekuwa, let's try to copy something from them. Nikushukuru sana kwa time yako. Tukutane muda mwingine, mahala ni hapa hapa Fetty Media. Usubscribe kama hujasubscribe, turn on notification kama huja turn on notification. Nikushukuru sana na bye bye mpaka wakati mwingine.